Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena katika channel yetu. Asante kwa kuwa mwanafamilia. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kama bado hujafanya hivyo ama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, hakikisha basi una subscribe ili uwe miongoni mwa wale ambao watapata taarifa mbalimbali, ama uwe mwanafamilia wetu wa JAhctive TV, uendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo na za kiburudani ambazo bado tunaendelea kuzisogeza katika channel hii. Lakini hii leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 8, Agasti 8, 2022. Ni siku kubwa kwa wanasimba, siku kubwa kwa wanamichezo wote ambao ni mashabiki na wanachama wapenzi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mara baada ya kuisubiri kwa hamu siku hii na mara baada ya kuona kikosi chao kikifanya maandalizi ama pre-season ya wiki 3 pale nchini Misri katika mji wa Ismailia. Sasa leo ndo wanasimba wanataraji kuona ni nini ambacho kilikuwa kinafanyika kambini Ismailia nchini Misri. Wanasimba wanatamani kuona ni nini ambacho Simba wameingiza kwenye kikosi ama ingizo jipya kwenye kikosi cha Simba, watafanya nini siku ya leo. Ni siku kubwa kwa wanasimba ikiwa ni siku ya Simba Day ama kilele cha wiki ya Simba, ambapo hii leo tamasha kubwa kabisa linataraji kurindima katika dimba la Benjamin Mkapa, na sisi tutakuwa live mubashara kabisa kuhakikisha tunakupa kila ambacho kitajiri katika dimba la Benjamin Mkapa. Kumbuka Simba imefanya sajili za wachezaji wengi kweli kweli ambao wameingia ni maingizo mapya kama Mohamed Ouattara, lakini Augustine Okrah, bila kusahau pia wachezaji wengi wa kimataifa akiwemo Victor Akpan ambao wameingia katika kikosi hicho, lakini Nasoro Kapama ambaye amesajiliwa, Moses Phiri ambaye ni nyota pia ingizo jipya kwenye kikosi cha Simba, bila kumsahau Okwa ambaye naye ni nyota mpya maana usajili mpya ndani ya kikosi cha Simba, na wachezaji wengine ikiwemo Dejan Djordjevic ambaye alisajiliwa siku ya jana na nyota wengine wengi ambao ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia wana Simba wanatamani kuona combination ya Simba kuelekea msimu huu. Kumbuka msimu ulioishia Simba hawakuwa na msimu mzuri hususan kwenye michuano ya kimataifa, lakini ligi ya ndani wakikosa kombe la FA, lakini kombe la ligi kuu ya soka ya NBC. Kwa hivyo hii leo wana Simba wanatamani kujua maboresho ya kikosi chao yapoje, na hii ni mara baada ya kuachana na wachezaji watatu wa kimataifa, Meddie Kagere Bull Striker ambaye ameshasajiliwa na Singida Big Stars, lakini Chris Kopa Mushimba Mugal pamoja na Tadeo Lwanga. Rally Bwalya pia naye akiuzwa kunako klabu ya Amazulu ya Afrika Kusini, lakini pia wameachana na Pascal CG Wawa ambaye naye ametimkia Singida Big Stars. Leo tunataraji kuona mengi zaidi na wanasimba wanatamani kuona kivipi tamasha hili litafana kweli kweli. Mambo yameshaanza kuwa mambo katika dimba la Benjamin Mkapa, mashabiki tayari wameshajitokeza wa kutosha. Kinachosubiriwa ni geti tu kufunguliwa ili mashabiki waanze kuingia na kuishuhudia timu yao na burudani mbalimbali kadha wa kadha ambazo zitatolewa siku ya leo. Kumbuka baadaye kabisa mida saa 1 kamili usiku Simba watacheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa wa kupimana nguvu dhidi ya St George kutoka pale nchini Somalia. Mengi ya tajiri na sisi tumekita kambi hapa kuhakikisha tunakusogezea hayo mengi zaidi kama ilivyokuwepo kwenye wiki ya Mwananchi. Je, Simba kuvunja rekodi ya kulijaza dimba la Benjamin Mkapa ama itakuwaje? Andamana nasi bega kwa bega katika kila story ili kuweza kupata mengi zaidi. Hii ni JAhctive TV na sisi tumekuchagua, tutakuhudumia.